Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, na kama ujuavyo jina langu ni Salma binti Athmani. Kama huja subscribe pale kwenye YouTube channel yangu, na kuomba uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video nitakazozi upload pale kwa Salma Athmani. Karibu siku hii ya leo, niko na sijui nitahitaji. Leo ni maswali na majibu, anasema Q&A, yani mjue Salma binti Athmani. Salma ni nani? Hapa nimetayarishiwa maswali na mpiga picha wangu. Sasa nitakuwa nachagua moja kwa moja, yani moja kwa baada ya nyingine, ili kujua maswali yanauliza nini. Kama nitaweza kuyajibu nitayajibu, nikishindwa mtanisamehe, yani nimeomba radhi kabla nikosee. Wacha tuanze. Amesema mwanzo na shake shake, sasa nime shake shake. Ah, bismillah. Naokota the smallest. Aha, moja kwa moja. Swali la kwanza nililoliokota hapa, ameulizaje? We, hey. Tashangaa umeulizwa kama ume. Aha, why do you get mad so easily? Ah, why do you get mad so easily? Aha, kwa sababu siko sure sana kama I get mad so easily, but mimi huwa sipendi mimi huwa napenda vitu wanasema, tukisema twende tunaenda. Si kwamba tumesema twende alafu wewe unanibadilishia bila kuniambia. Kwa mfano kama tumepanga kitu mimi na wewe, tumesema kwamba tutaenda mkutano Jumamosi saa 2. Kwa hivyo to make sure tume keep time. Wewe ukinikosea usipo keep time, mimi saa 2 nakutafuta, wewe umeniambia bado mimi ndio navaa ama hata ndio naamka na saa 2 imefika tayari ushanikasirisha. Yaani mimi nataka tukisema on go tunayafanya. Tukisema tunafanya hiki tunafanya. Tukisema time you keep time, utaniona mimi ni mzuri. Yaani sitakasirika. Lakini kama kitu tumepanga hivi, wewe unafanya hivi. Ndio maana hata tukipendana ukisema utaniacha alafu ukiniacha nakasirika. Kwa hivyo ni hivyo. Lakini pia I think I get mad easily because I care too much, I love too much, and saa zingine pia najisahau. Kwa hivyo mimi kama nakujali sana alafu wewe hauoni hiyo, naona ni kama ambaye unanidhalilisha. Kwa hivyo mimi huwa nakasirika. Natumai umeweza kujibika kwa sababu gani mimi nakasirika haraka haraka. Haya, swali la pili. Kwanza nimechukua the smallest, Sasa hii nachukua the biggest ama the largest. Sasa hii tusikie swali ni gani huku. What message do you have for your younger self? What message do you have for your younger self? Ni kwamba work hard. Just that. Huo tu ndio ujumbe wenye naweza jiambia mimi mwenyewe. Like mimi naamini ya kwamba ukifanya kila kitu kwa bidii lazima utapata mafanikio mazuri. Kwa hivyo hiyo ndio kila siku nikiamka nasema ya kwamba kuna matumaini kwa kufanya, yani kwa kuwork hard. There is hope in working hard and there is a good results in working hard. So hata ikuwe painful vipi, wanasema you don't give up, you just work hard, you work hard, you work hard until you get what you have been working hard for. Haya. Aha, okay. Sijui maswali yenyewe ni mangapi lakini twende nalo. Nimekucha kucha. Swali la tatu. Swali la tatu kwa utaratibu na kwa umakini kabisa. Amesema, what is your biggest motivation? What is your biggest motivation? Kitu ambacho mimi kinanimotivate sana ni kwa hii maisha ni kuona wengine wanapata matarajio yao, ni kuona wengine wanafanikiwa katika maisha yao. Ndio maana kila siku huwa nataka sana kusaidia watu kwa sababu that is my biggest motivation. Like mtu akiwa atasaidika kupitia mimi huwa nafurahi sana. Na ndio maana niko na The Big Heart Team, tunasaidia girl child kwa sanitary towels. Sasa unaona mpaka kuna mtu ambaye nimemsaidia ama kuna mtu ambaye nilimsaidia kwa njia moja ama nyingine, unaona anaweza nipigia simu aniambie singekuwa wewe unajua nisingefanya hivi. Sasa hiyo inanimotivate sana kufanya zaidi ya hivyo. Kwa hivyo that is my biggest motivation to see others happy, to see others fulfill their dreams through me ama through my whatever. Haya. Bismillah. Swali lingine ni la ngapi? Swali la 4.
Swali la nne. What makes you angry? Sipendi kudanganywa. Ukinidanganya unanikasirisha sana. Unanikasirisha sana. Yaani ukishaniambia uongo na nijue unaniambia uongo, mimi nakasirika, yani natamani sijui nifanye nini. Lakini napenda ukweli, hata kama ni uchungu niambie ya kwamba ni kweli hii na hii ilifanyika, but sikuwa na option, kwa hivyo nikafanya hivi. Lakini ukiniambia uongo ili unifurahishe, mimi si yule mtu. Najua wengi wao wanasema hasa wanawake ama wasichana wanapenda kudanganywa. Yaani ile kwamba mtu anakutongoza anakuambia mimi niko na nyumba, niko na gari, mimi niko na kazi sijui wapi. Kumbe hata imagine hauna kazi, wewe uko tu nyumbani unategemea wazazi wako. Sasa nikija nikijua ulinidanganya na sasa unategemea wazazi ndio wakupatie ndio unipatie mimi, nitakukasirikia sana. Kwa hivyo kitu ambacho kinanikasirisha zaidi kwa hii maisha ni kudanganywa, kuambiwa uongo. Because I hate disappointments, I hate heartbreak. So ukishaniambia uongo utani heartbreak na utani disappoint. So automatically I'll get angry. Another one. Are you single or taken? What do you think? Huh? Una wewe mwenyewe unafikiriaje? Like, do you think I'm single or do you think I'm taken? A very beautiful girl like me, naweza kuwa single kweli? Kasikie vibaya huko kwenu. Okay, single, nafikiria definition ya single ni yule ambaye hajaolewa, na taken nafikiri ni mtu ambaye ameshaolewa kama sijakosea. So mimi sijaolewa, I'm not single and I'm not married, but I'm engaged. That question answered. I'm not single and I'm not taken kwa sababu sijaolewa bado. Bado mimi ni msichana, bado niko kwetu, but I'm engaged. Eh? Maybe in 1-2 years nitakuwa nimetekeniwa. But for now I'm still single until I'm married. Ile siku nitakayoolewa nafikiri nitatangaza msimamo kabisa. But for now, oh, that is the answer. Another question. What's your greatest fear? My greatest fear is poverty. Na yani mimi naogopa umaskini. Yani umaskini huwa nauogopa sana. Ndio maana najaribu ku work hard katika njia yoyote ile kuhakikisha kwamba umaskini haujanifikia, kwa sababu naogopa umaskini, yani naogopa sana. Mimi sipendi umaskini jamani, nauogopa umaskini. Ndio maana nafanya kazi kwa bidii ili umaskini usinikaribie. Nataka kizazi changu kiweze kuwa na maisha mazuri zaidi ya yale mimi niliyokuwa nayo, zaidi ya yale mimi niliyokuwa nayo nikiwa mdogo mpaka sasa. Kwa hivyo mimi naogopa sana umaskini. That is my greatest fear. And I think bado naogopa heartbreak. Sipendi kuachwa. Ndio maana nikiona red flag najitoa pole pole mimi mwenyewe, najifanya mimi ndio nimeacha, kumbe nilishaona nilikuwa naachwa. So isije ikageuka ikawa yeye ndio aliachwa. Mimi ndio niliacha kwa sababu niliona hapa kuna venye. Mwalimu wangu wa college alikuwa anasema kama ukiona kuna venye, take a step. So mimi do that because I fear heartbreak and I fear poverty. Aha, another question. Swali lingine. What's your favorite color? Do you have a favorite color? Do I have? I have a favorite color. Napenda color blue, lakini watu wengi wao wananiambia I look good on color pink, lakini sijawahi kuwa naipenda sana, but I love blue color. So mimi kitu chochote kikiwa na blue huwa napenda sana. Yaani kitu chochote, hata kwa nyumba yangu nafikiri vyombo vingi ni vya blue, bed sheets ni za blue, vitu vingi yani ni vya blue sana kwa sababu napenda color blue. Hiyo ndio my favorite one. Okay. Another one. Swali lingine. How many kids are you planning on having? Tuliambiwa tuje tujaze ulimwengu jamani. Kwani hamtaki watoto wengi? Okay. Hili swali bwana.
Si jamani, Biblia inasema ama vitabu takatifu vinasema watu waje wajaze ulimwengu, ama mnaonaje nyinyi wenyewe? How many kids are you planning on having? Mimi na plan kuwa na watoto wawili. Nitakapojaliwa, nikishaolewa, na plan sana, yani napenda sana kuwa na watoto wawili, lakini sitajali nikipata watoto watatu, but hiyo ndio itakuwa maximum, kwa sababu watoto wawili natakaje? Nataka watoto wawili hao waje wakiwa kwa mpigo, namaanisha twins. I love twins. Mimi napenda watoto mapacha sana. Sijui ilitoka wapi, sijui kwenye ilitoka hii feelings, lakini napenda sana kupata watoto pacha. So mi huwa najiambia kila siku nikishaolewa, naomba Mungu anijalie anipatie watoto pacha kwa yani mara moja hivi. So nikishapata pacha nitalea hao watoto mpaka wawe wakubwa kabisa, wakiwa wawili wana grow pamoja. So unajua watakuwa na the same age. So wakikuwa hao wawili, kama ni girls, I don't care kama watakuwa girls wote, kama watakuwa boys, kama watakuwa boy and girl, I don't care, bora tu ni pacha. So hao tu wakishakuwa hao wawili, mimi nitakuwa nimefunga mchezo. Nataka kuzaa once and for all. Na kwa sababu pia napenda kulea watoto pacha, but kwa sababu ya kwamba nitaolewa na mtu ambaye amezaliwa kwao, akalelewa kwao, ako na dreams zake, ako na matumaini yake, akisema tuongeze watatu, taongeza mmoja, lakini huyo ndo atakuwa mmoja, yani huyo ndo amefunga. Kwa hivyo napenda sana mimi mwenyewe naomba Mungu anipatie mapacha, na nikishapata mapacha nimefunga mchezo. Lakini kama italazimu sana niongeze watatu, watakuwa sawa sawa pia. Haitakuwa mbaya kulea watoto watatu, baba yao ndio first born, alafu hao watatu itakuwa ni familia ya watu watano, mimi nikiwa mama yao. Kwa hivyo mimi nitakuwa mzazi ambaye nimezaa watoto wanne, baba yao akiwa first born. Hapo tuliambiwa first born ni bwana. What's your favorite food? Ah, my favorite food. What do you think? Naweza kudisappoint. Naweza kusema kitu chenye hukutarajia. Okay. My favorite food. Sijui. I think I don't have. Mi napenda sana pilau. My favorite food is pilau. I love pilau so so. Naweza kupika pilau kwangu mara tatu kwa wiki. I don't care. Yaani naweza pika pilau leo, nipike pilau kesho, na nikae 2 days ni skip, nipike tena pilau. But pilau nikipika lazima ikuwe na kachumbari ama pilipili, si unajua tena Mombasa. But again, another favorite food yenye huwa napenda sana, yani sijui ni favorite ama nikikosa pilau naweza kula, ni chakula cha kwetu. Napenda sana kukula ugali na kuna mboga inaitwa mzungi kule kwetu ya majani, greens hizo. Mzungi ama managu, yani mboga yenye iko uchungu ile. So I love managu. Managu na mzungi zinatoshana ukali, na ama mchunga, wale ambao wanajua wanatoka Taita, unajua mchunga ndio kwao kule. So I love hiyo sana. So nikikosa pilau mimi naweza kula, lakini sima it's not favorite kwa sababu ya kojoza. Ukila sima sana utakojoa. By the way, ukila sima, hiyo ni fact, eh. Ukila sima unakojoa sana. Unakojoa sana. But me I love pilau. Lakini pia nikikosa pilau, kama kuna unga wa sima napika sima, lakini ikuwe na greens because I love greens. Hata kwa nikipika mchele, kama ni mchele na nyama lazima kutakuwa na greens. Nikipika hiyo sima na nyama lazima kutakuwa greens because I love greens. Na greens yenyewe ikuwe hizo mboga za kienyeji, sitaki hizi mboga zingine zingine. Hata terere pia napenda sana terere, mchicha, my favorite greens, eh. Nimebakisha na maswali mawili. I hope nimejibu hayo maswali vizuri. Okay. Patana na swali hapo, umeulizwa swali mpaka unashangaa. Ah, imeenda. What kind of a man do you like? Surely, what kind of a question is this now, huh? I don't know. Kwani kuna pass? Kama kuna pass naweza ipitisha hii swali nikajibu next time. What kind of a man do you like? Unajua, juzi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, rafiki yangu ambaye ni si wa childhood lakini wa mtaani. Alikuwa ananiambia Alikuwa ananiambia ati, "Wewe Salma, shida yako ni kwamba unachagua sana. Ndio maana umekaa tu mpaka sasa, umekaa tu hujapata mtoto." Nikamwambia si hivyo, unachagua. Yaani you are so choosy mpaka kwa wanaume unachagua. Sasa hii swali imefanana tu na hiyo. What kind of a man do you like? Okay. Sijui vile nitajibu. Okay. Mi napenda mwanamume ambaye ni responsible, mwanamume ambaye anajijua, mwanamume ambaye ni God fearing mwanzo, mwanamume ambaye anajua kama ana dini ya Kiislamu, ajue ya kwamba anafaa kutimiza yale mambo ambayo tunasema huwa ni Islamic Sharia. Anajua kuswali, anapenda kuswali, anapenda kufunga. Like saizi vile tunavyokaribia katika Idul Adha, watu wameanza kufunga. So awe ni yule mtu ambaye ataniamsha asubuhi aniambie, "Babe, amka uswali." I will love that man to the fullest. Ikifika mchana ananiuliza, "Babe, umeswali?" Si yule wa "Babe, umekula" mwanzo, uliza kama nimeswali. If I have prayed ndio nikule. Huyo mwanamume mimi yani nitampenda kabisa. Lakini si mwanamume ambaye ni mvivu. Mi sipendi mwanamume mvivu. Napenda mwanamume ambaye anajua kujitafutia yeye mwenyewe, hata kama hana kazi, hajaajiriwa, lakini awe anajua ya kwamba anaweza tafuta njia yoyote ili apate pesa, kama ni kuuza vitu. Bora mimi I don't care, hata kama unauza matunda na mkokoteni, kama wewe ni bodaboda, bora wewe ni mtu ambaye unajituma. Mimi by the way kazi sichagui. Nataka tu mtu ambaye yuko responsible, mtu ambaye anajua anataka nini kwa hii maisha, lakini si yule mtu ambaye amekaa tu ati sasa baby anafanya kazi, kwa hivyo tunasaidiana, it's a 50-50. Tunajua hata tukiachana tuliambiwa siku hizi mambo yanaenda ile. So huyo ndio mwanamume ambaye yani kitu ya kwanza na kubwa akuwe God fearing. Akikuwa God fearing amepita mtihani wa kwanza. Another thing, lazima akuwe handsome. Jamani, awe na muonekano ndio tuzae watoto wazuri. Lazima watoto wakuwe wazuri, lakini kama ana personal face, sijasema vibaya, lakini siku hizi nasikia hakuna mtu mwenye si handsome. Lakini yule ambaye si handsome lakini pia anajua kuvaa, ni mtu ambaye anakaa vizuri. Mi napenda mtu ambaye nikikaa na yeye na feel ah, ah. Na mwanamume ambaye atanipenda mimi vile niko na zile weakness zangu ambazo niko nazo, awe amenikubali, awe amenipenda. Sitaki mwanamume ambaye atanipenda alafu kidogo kidogo anasema, "Ah, wewe waongea sana," mara wanitamaa, mara oh kuna mdomo, oh wapenda kuongea, kwa sababu amenipenda mwanzo na saizi anipenda, niendelee kunipenda hivyo hivyo. Huyo mwanamume ndio mimi namtaka. Na mwanamume ambaye atanisikiza na mimi nitamsikiza. Mwanamume ambaye atakuja aniambie, "Babe, nimepata hii, nataka tufanye hivi." Mwanamume ambaye atakuwa ni mimi ananiconsole. Yaani mimi ndo ananiambia ushauri, ananiuliza ushauri, ananiuliza advice. Mimi ndo mtu wake wa kwanza ambaye atakuwa ananiconsider katika maisha yake. Unajua sitaki nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume wengi unaona mtu anafanya kazi lakini anauliza ushauri mamake, sijui anti yake ati alimlea. Sasa akipata pesa, "Mam, nimepata sijui 100,000, tufanyie nini?" Mimi niko wapi unauliza mamako? Niulize mimi, mniambie nimepata hii pesa babe. Sasa nataka kuambia mamangu juu alikuwa na mradi, tuone kama tunaweza fanya ama nijue unaenda fanya nini. Yaani nataka mwanamume ambaye ataniambia chenye anafanya kwa hii maisha. Mwanamume ambaye ana communicate. Hizo zimetosha. Mwanamume ambaye ana communicate itakuwa vizuri, kwa sababu communication kwangu huwa naona ndio key ya kila kitu. Like if you communicate, mimi nitakupenda hata kama unanida, lakini nimesema sitaki uongo. Lakini unajua kuna yule mwanamume atakwambia sasa niko sijui wapi, sasa niko, at least unaniambia what's happening in your life, what are you doing. Na kama nilivyosema, lazima awe na muonekano jamani, awe handsome, si yule tall dark and handsome, lakini nikimwangalia nasikia vizuri. Ndio hata tutaenda photoshoot tupige picha za kupost. Na hiyo ndio nimeambiwa, ndio maana sijaolewa kwa sababu nachagua sana. Si hivyo, bado nasubiri subiri kidogo, hakuna haraka. No hurry in Africa. No hurry in Africa. The last question. What's your biggest weakness? Guy, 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 guy. What's your biggest weakness? I talk too much. That is my biggest weakness. Naongea sana. Naongea sana na nataka kusikizwa sana. By the way, mimi napenda kuongea. I think inanisaidia pia. Na pia taaluma yangu. Unajua tena ukiwa katika hii tasnia ya wanahabari, Lazima ujue kuongea. Ndio hata ukipatana na mtu umeambiwa huyu unafaa kumhoji, unaenda unamwambia, unauliza maswali. Patana kwa mfano na the president himself. Unajua President Ruto anaongea sana. Kwa hivyo nilikuwa nasikiza interview yake moja, nafikiri ilikuwa Spice FM siku moja. Alikuwa anahojiwa, alafu kipindi kinaisha, tuseme sijui ilikuwa inaisha saa 4. So Ruto alikuwa anahojiwa kipindi ishe saa 4, lakini Ruto ali exceed hiyo kipindi. Anamuuliza yule anayemhoji, umenialika nije niongee, niache niongee. So yani anaongea, yani sasa I'm like that. Mimi nataka kuongea. Nikipata opportunity I talk. Mimi naongea sana. Sina kitu chengine, yani anything else. Ziko weaknesses zingine zingine, lakini hiyo ndio biggest kwa sababu napenda kuongea jamani. Usinilaumu, hiyo ndio maana nikakaa darasani miaka 2 kusomea umbea. Napenda kuongea, lakini napenda kuongea mambo mazuri tu, si ati naongea mambo mabaya, si ati naongea vitu ambavyo havi make sense. Naongea a lot of sense. Mimi naweza kuwa good motivator. Naweza kuwa very good motivational speaker, eh? Naweza niita kwa shule, nikaja nikaongelesha watoto vizuri, nika-advise wasichana, nikafanya, yani that is me. That is my biggest weakness, eh? Aha, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kunifahamu vizuri kupitia kwa maswali haya. Nafikiri alikuwa kama ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Na nimeambiwa hayafiki 10. Alinidanganya Amenidanganya, imagine. Unajua ningehesabu lakini sikuweza kuhesabu. Sasa si mengi, hayafiki 10. Imelda, Mungu anakuona. Maswali yalikuwa 11 na natumai umeweza kujibika hata wewe, maanake hayo ndio maswali ambayo pia wengine wananiuliza. Sana sana hili swali la kwamba how many kids do I have, wengi wananiuliza kwa sababu huwa wanajiita mama twins. Sasa nafikiri sasa imejibiwa. Sina mtoto lakini natarajia twins. Mimi lakini ni mamangu akaniambia kile unachoomba ndio Mungu anachokupatia. Lakini Mungu atanipatia mapacha. Na nikipata ujauzito nitakuja hapa kwenye YouTube niwaambie niko na ujauzito. Nikipata watoto nitakuja hapa hapa niwaambie my beautiful twins are here. Aww, haki ya Mungu will be the happiest lady on this earth nikipata twins, because that is my dream. That has been my dream. Mungu wangu. Mungu, lakini unanisikia, si ndio? Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kunijua sasa. Kufikia sasa, kama una mengine mengi ambayo unataka kuyafahamu kunihusu, unaweza kudondosha swali lako hapo chini ya hiyo video moja kwa moja, na nitakuwa sana kujibu tu moja kwa moja, kwa sababu mimi ndio mwenye simu, mimi ndio mwenye kujibu. Kwa hivyo channel ni yangu, kwa hivyo nitakuwa na kujibu, bado ni mimi tu, I'll be answering your questions. Kama una feel ya kwamba nimejibu swali vibaya, unaweza pia kuniambia, hapo umejibu. Kama umeona kwamba nimejibu swali lakini haujatosheka, pia unaweza kuniambia na nitalifafanua zaidi na zaidi, lakini so far so good. That's Salma Athman. Nasema shukran sana, tupatane tena siku nyingine. Nimekuwa wako Salma binti Athmani. Endelea kutazama YouTube channel yangu.